Jana, story ya jana. Tuko na kazi mtaani na tuko na watu wanafanya kazi mtaani, na saa hii tuko na kitu imekuja, kampeni imeanza mapema, na kampeni mahali imeanzia, kampeni imeanzia kwa rais. Saa hii Ruto akitaka umati ya watu ijae mahali yako, anakuja anasanya watu. Jana tuko na kazi mtaani, watu wanafanya kazi mtaani hapa. Jana watu hawakufanya kazi hapa, watu wanaambiwa waende Kamkunji, waende wapangwe kazi. Na wewe unafanya kazi hapo, unaambiwa unaenda Kamkunji. Kumbe mtu anatafuta namba ya kuenda, yaani mtu anatafuta namba watu waone watu wanampenda. Alafu wewe na akili yako unatoka tena, wewe mnaacha kazi zenye mnafanyaga mtaani, mnakimbia ati mnaenda kunini watu huko. Hiyo sasa ndio system imeshaanza kutumika. Jana watu walitolewa hapa, wakaambiwa wanaenda Kamkunji. Sasa wameacha kazi mtaani, mahali inafaa wafanye, wanapelekwa Kamkunji kazi mtaani. Kazi mtaani, kazi ilikuwa kazi mtaani, kama si numbers yenye Ruto alikuwa anatafuta pale Kamkunji. Na watu wengi, the most numbers walikuwa wanawake, ndio walikuwa wengi. Niliuliza swali, mbona akiwa pale Eastleigh akasimama akaongea kidogo kidogo, Maurio alimwachanisha hapo akiwa anaongea peke yake. Ndio huyo sasa mahali alikuwa amesanya watu wote kupangwa kazi za mtaani, zilikuwa zinapangiwa kazi mtaani pale Eastleigh, pale ni Kamkunji. Sasa wewe unalipwa 200, unaambiwa ni kazi mtaani. Unalipwa 200, unaambiwa kazi mtaani. Na wewe unaacha kazi yako, hata unaacha umeacha bibi. Sasa wanawake mimi nashindana na hao wanawake. Ndio kwa sababu unapatanga several times ukienda pastor amejua weakness ya mwanamke. Ukikuja yani pastor amejua weakness ya mwanamke. Ukikuja mwanasiasa amejua weakness ya mwanamke. Ukikuja tu mwanasiasa yote, hata akitaka kupatiana basa, wanatangulianga hawa mama wanajua wako na weakness, wao ndio watapatia kura. Kama jana hiyo kitu yenye imefanyika Kamkunji, ilikuwa tu wanawake waende. Nikuuliza kazi gani? Kazi gani Ruto alikuwa anapatiana Kamkunji? Kama si kutaka watu waone ako sahi, watu wameanza kurudi karibu na yeye. Kama tu ni ukweli, mbona akaamua tu kuchukua kuambia watu jana msikuje mkafanya kazi, watu wasifanye kazi mtaani, ati muende Kamkunji. Na wamama wote wakabebana hapa, wengi walibebana hapa jana ati wanaenda Kamkunji. Kumbe Ruto anatafuta numbers ndio watu waone sasa, waone Ruto sasa watu wanampenda. My friend, wale wenye ulichukua, wale wenye walikuwa wanafanya kazi mtaani, wenye ulibeba ukipeleka Kamkunji, wao wako wanajua kitu yenye ilikuwa inaendelea, wako wanajua unakuja huko. So wewe watu wenye wanatangaza wakisema ati sasa Ruto ako na watu, hiyo ni ujinga. Namba gani? Hii ya Eastleigh ilikuwa ni namba. Watu wamekuja kusikiza unaongea nini. Wewe kila siku utakuwa unatajia watu vitu zenye haziko. Wewe unatajia watu kila siku vitu zenye haziko. Leo ndio huyo wewe umekuwa Mathare. Umekuwa uko Mathare. Bado the same same thing. Unaambia watu maneno. Unawatolea manini? Sijui wanaita sijui dishi na nini? Dishi na count. Unaambia watu unataka kuwaletea manifesto ya nini ya machine. Wewe una kazi yako kununua machine, unapatiana mtoto ati mtoto akule 5 bob. Na mzazi ujiulize, hiyo 5 bob tuko shule ngapi hapa Nairobi? Ukipatiana hiyo 5 bob 5 bob, Ruto amepata pesa ngapi? 20 million amepeleka kwa kanisa. Alafu unasema ati amekuongezea chapati kwa ile chakula yenye anakuletea. Marago yenye haina nini? Marago yenye haijakaangwa, marago iko hivyo, unaletewa kama umbwa. Alafu mzazi anafurahia leo nimeongezewa chapati ndani. Alafu unapata watu wanaanza kusherehekea. Bwana, uangalie sasa hii mtu usiku unasherehekea kitu yenye inakuja kukuumiza wewe mwenyewe. Wacha niwaambie hii ni njia nyingine ya huyu mtu kukuja kuwamaliza. Wacheni hii kitu yenye mnalia sasa hii, mnalia ati mnalia Wakikuyu, mnalia Wakikuyu kila siku.
Alidanganya watu wa kazi mtaani waende Kamkunji.
Nuka ndio huyo juzi amedanganya watu wa kazi mtaani, kujeni Kamkunji. Watu wa kazi mtaani pia ni wajinga, ndio hao wanakimbia wanaenda Kamkunji. Huu unaacha kazi hapa, ati Ruto amekwambia kuja Kamkunji nikupatie 200. Amepata numbers. Sasa watu wamejaa Kamkunji, watu wafikiri ati wale watu wanafanya kazi mtaani walikuwa wameambiwa waende Kamkunji. Sasa watu wanaona Ruto, watu wanampenda. Wewe mwenye unapenda Ruto, si wewe uko na akili, uko na shoti, akili yako ni shoti wapi? Hujui mahali maisha yako iko, hujui mahali umewekwa. Wewe mtu anakuja anadanganya, yaani Ruto, uzuri wa Ruto naye anajua uongo. Yaani anadanganya mtu mpaka anatoka kwa ghetto ya Soweto anakimbia anaenda wapi? Kamkunji kumshangilia. Ati nimetenga hapa milioni. Wewe unatengea mtu milioni na milioni zenyewe ndio ulisema ukiingia kwa uongozi utawapatia. Sasa hii mtu anapata 300, unapata 300 unafika hapa Soweto, hata kabla ufike pale, wengine wanakunywa chang'aa huku, hata kabla afika hapa alikuwa ameshamaliza hiyo 300 na amekushangilia.
Uende kazi mtaani wiki mbili, wiki mbili wewe ukae kwa nyumba, watu wengine waende. Wiki mbili wakishaenda, wewe unaambiwa kuja Kamkunji, tunakupatia kazi. Ruto amepata namba. Wakenya wanasema watu wako na wale masapota wanasema Ruto amepata wafuasi. Wewe umepata wafuasi wapi? Na wewe umeshadanganywa. Sasa hii watu ni kununuliwa, enda. Na sasa hii wewe unanunuliwa, na ukiangalia vizuri kitu kinanishangaza, Ruto amenunua watu, watu sasa hii mahali anaenda watu wanaambiwa wachaneni kazi kujeni. Sasa hiyo ametarget mayouth ndio nyana target. Na hiyo ni kitu kama ameambiwa fanya hivyo ndio watu waone uko na namba.
Walirushiwa maji jana.
Na hiyo jana niulize, mbona ukarushiwa maji? Mbona mkaanza kurushiwa maji? Mbona pale Isili Wagoria wakakuachanisha hapo? Juu wanaona hizo vitu zenye unatuambia ni vitu zenye hazi. Na wewe mwenyewe ndio uliwakubalia pale wajenga gorofa hata iende mbinguni, na jana wakakuacha pale. Wewe unabaki na reggae squad ikikuzindikisha, unaenda Kamkunji unapatana, wanaanza kuambia Ruto must go, wanakurushia maji. Mpaka hata viongozi wengine walikosa kukuja juu ya nini? Vitu zenye unadanganya watu. Wewe uzuri Mungu alikujalia na akili moja, unajua barabara zote na majina mpaka yaani hata ile yenye mimi kwetu sijui wewe unaijua vizuri. Ndio kwa sababu ukifika mahali unaambia nitafanyia hapa na hivi na hivi na hivi na itaenda hivi na hivi na hivi. Lakini mwisho wa siku wewe ukirudi pale State House unasema nilikuwa ninaenda kudanganya wale watu, nimewapima bangi. Na kweli Ruto anapima Wakenya bangi. Ndio nawaambia Wakenya saa hii my youth. Mimi si incite youth, simwambie ati nini. Haki yako ndio itafanya wewe upate haki yako. Na hiyo haki yako utaipata aje? Wewe mwenyewe tafuta kitu kingine hata ufanye, achana na hizi ujinga zenye Ruto anakudanganya. Saa hii kuna vitu mingi zinaumiza Wakenya wenyewe wanalia. Sasa saa ile mtu anatoka anakuja kusimama mahali mkutano anaambia mwananchi ati nitakufanyia hivi. Wewe unasema unafanya hivi na vitu zinaendelea kupanda. Saa hii unga yenye mlikuwa watu wanaimba ati unga ya Uhuru ilikuwa sijui, saa hii unga ndio inashuka. Juzi unga imekuwa tu nini 115, saa hii ndio imeenda 150. Ikifika kesho itakuwa ngapi? Saa hii unga yenye ilikuwa 115, saa hii imeenda 140, inaelekea 150. Hata iko karibu kufika 200. Then mnasema tuko na upinzani, tuko na mtu alienda kwa serikali kusaidia. Mimi nawaambia wale watu wenye alienda Kamkunji. This round, nasikia wengine wanamwambia akuje Embakasi. Tujakataa, wewe akitaka akuje. Lakini promise utakuwa umetekeleza zile promise zenye unasema. Lakini si ati kila siku kubeba Wakenya ujinga, kila siku unawabeba ujinga. Alafu tukiongea unapata wengine wamekaa mahali wanasema ati hawa sijui wamevuta bangi, sijui hawa wamefanya. My friend, hakuna kitu ya kuvuta bangi. Ni kitu ambia mtu ukweli, ukweli ajua kaya akijua ukweli iko. Leo amekuwa Mathare, wajinga wamemfuata wengi. Na unakiangalia pale wale wenye walikuwa Mathare ni wale wa namba 10. Wale namba 10 pale wanapiganga chang'aa pale, ndio wenye walikuwa wanamfuata. Si ati wale watu wenye akili timamu. Ndio tunasema saa hii ajaribu akuje East, akuja hapa nini Embakasi East. Kama yeye kweli ana mobilize watu, akuja hapa Embakasi East. Tuone kama hao watu wenye wamekuwa Mathare watakuwa na yeye. Bana, hii ni ujinga yenye watu wanabebwa. Sisi tutaendelea kubebwa ujinga, my friend. Na hii ujinga ndio tunasema, mimi kama mimi Mkenya, mimi siwezi nikakubali ujinga. Na mimi siwezi kukubali ati mtu akuje tu akidanganya kila watu. Mimi naambia wale watu wakamkuja, hata mlimwaga maji chafu mkemwagia Ruto maji chafu.